Umetutuma kuhubiri habari njema ya wokovu, hatutachoka kukusifu tukiziimba sifa zako tukisema.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, familia ya Mungu nchini Argentina tarehe mosi Aprili 2020 imeadhimisha kumbukumbu ya jubilei ya miaka 500 tangu habari njema ya wokovu ilipotangazwa rasmi nchini humo kwa mara ya kwanza kunako mwaka 1520. Ibada hii ya misa takatifu iliyokuwa imepangwa kuadhimishwa kwa kishindo huko Puerto San Juliani imeshindikana kutokana na janga la ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Askofu George Garcia Cuerva wa jimbo Katoliki la Rio Gallegos, kwa niaba ya familia ya Mungu nchini Argentina, ameadhimisha ibada ya misa takatifu askofuni bila ya uwepo wa waamini. Katika maadhimisho haya, Baba Mtakatifu Francisko amewaandikia watu wa Mungu nchini Argentina ujumbe wa imani, matumaini na mapendo kwa kuonesha uwepo wake wa karibu katika maisha ya kiroho sanjari na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwapongeza wale wote waliojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya maandalizi ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 500 ya Ukristo nchini Argentina. Lengo lilikuwa ni kuwashirikisha watu wengi zaidi furaha ya Injili, lakini kutokana na janga la korona, maadhimisho haya yamehudhuriwa na watu wachache tu. Baba Mtakatifu anasikitika kusema kwamba watu wengi wameshikwa na mshangao mkubwa kutokana na majanga yanayosababishwa na virusi vya korona ambavyo vimewafanya watu kubadili mwenendo wa shughuli pamoja na vipaumbele vyao. Watu wa Mungu sehemu mbalimbali wanatembea huku wakiwa wamekunja nyuso zao kwa huzuni, kama ilivyokuwa kwa wale wafuasi wa Emau. Watu wana hofu ya mambo yanayotendeka kwa sasa, hawatambui athari zake kwa siku za usoni. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema, kama ilivyokuwa kwa wale wafuasi wa Emau, kumwomba Kristo Yesu kwa kusema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Kimya kikuu na uwepo endelevu wa Kristo Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu umewasindikiza watu wa Mungu nchini Argentina kwa muda wa miaka 500. Hii ni sakramenti ya Agano Takatifu kati ya Mungu na waja wake inayoonyesha uwepo wake wa nguvu unaowatia shime ya kuendelea na safari. Wanao uhakika kwamba wamerithi kutoka kwa wahenga wao amana ya maisha ya kiroho ambayo imerithishwa kwa watu wa Mungu nchini Argentina. Ni matumaini yao kwamba wataweza kuwarithisha hata watoto wao kwa siku za usoni. Ekaristi Takatifu ni chakula cha uhai wakati wa njaa na majanga makubwa ya maisha. Baba Mtakatifu anasema katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya virusi vya korona, tahadhari inapaswa kuchukuliwa dhidi ya maambukizi haya. Jambo la msingi lakini ni kukumbuka kwamba ni Kristo Yesu peke yake ndiye anayeweza kuwafunda kutoka katika undani wa maisha yao. Watu wa Mungu nchini Argentina kama wasikubali maadhimisho haya yaishie kwenye ombwe, bali watumie fursa hii kama kipindi cha neema, muda uliokubalika kwa ajili ya wokovu wa watu, kwa kutambua na kuzingatia maana ya fumbo la Ekaristi Takatifu katika maisha na utume wa Kanisa. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haya ni maneno yanayoendelea kusikika kwenye viunga mbalimbali nchini Argentina. Mapadi wanaendeleza utume huu kwa kuhakikisha kwamba waamini hawatindikiwi kamwe na chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kinachowakirimia uzima na maisha ya milele. Mapadi wanaweza kupenda jirani zao kama wanavyojipenda wao wenyewe ili kuendeleza kumbukumbu ya uwepo wa Kristo Yesu kati ya waja wake. Upendo wa Mungu wenye huruma unaendelea kuwanyanyua wale walioteleza na kuanguka, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, pamoja na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu ni kumbukumbu ya mateso, kifo na ufufuko wake kutoka kwa wafu. Huu ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni kama chachu ya upatanisho, ili kuganga na kuponya madonda yanayowagawa na kuwatenganisha watu, mambo yanayowatatiza na kuwakinzanisha watu. Maadhimisho haya ni kumbukumbu ya matumaini inayowakirimia watu fursa ya kuwaunganisha watu na hivyo kujisikia wamoja. Maadhimisho haya ni ushiriki mkamilifu wa ndoto ya Mungu anayewaunganisha na kuwataka kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja anayeishi katika upweke hasi bila kupata nguvu, mwanga na faraja inayotokana na urafiki na Kristo Yesu. Hii ni jumuiya ya imani inayopaswa kuwasaidia watu kupata maana na malengo ya maisha. Mapadi wawasaidie waamini wao kushiriki sadaka ya umoja inayowasaidia kutambua kwamba hawako pamoja kwa sababu ya matatizo yanayowasonga, bali wanaunganishwa na nguvu inayowabidiisha kusonga mbele.
Mapadri watambue kwamba hata pale wanapoadhimisha ibada ya misa takatifu wao binafsi, lakini bado kuna umati mkubwa wa watu wa Mungu unaowasindikiza. Ibada ya misa takatifu iwawezeshe watu kuguswa na maisha ya Yesu, chemchemi ya neema na baraka.
Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata milele.